Mtazamaji, haujambo? Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika uchambuzi wa masuala mbalimbali. Lakini leo ninataka tuzungumze jambo moja tu ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Nikukumbusheni tu kwamba kuna wakati na mara nyingi, kama si mara zote, nimekuwa nikikukumbusheni na kuhitaji kwamba katika nchi yetu ya Tanzania, mahala popote pale unapofanya kazi zako, pahala popote pale unapotembea, pahala popote pale ambapo unaona, yani macho yako yanaona kuna jambo linatendeka, tafadhali na kuomba uendelee kuwa mtu wa haki. Lakini hebu jiulize, je, wewe ni mtenda haki? Na nimeendelea kuambia na kuwasisitiza kwamba tuendelee kupigania haki, lakini mara nyingi mnadekezwa na neno amani. Sio mbaya, hakuna mtu ambaye apende amani, lakini tujiulize kwa sasa mambo haya yanayoendelea. Nadhani kwa sasa tunaimba wimbo mmoja. Anayegombea anasema haki yangu. Anayetaka kupiga kura anasema nataka haki yangu. Aliyechukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge kukatwa anasema naye atendewi haki. Si ndio eh? Yes. Nachotaka kusema ni nini? Kwamba haki ndiyo msingi wa amani. Tusizubaishane sana kwenye masuala mengine haya. Je, tujiulize. Je, mifumo yetu ya uchaguzi inatenda haki? Mfano mzuri ni huu wa Chama cha Mapinduzi. Watu wamenunua fomu kwa shilingi 500,000. Alafu labda wamenunua watu 20, alafu wanaambiwa watarejeshwa watu watatu kwa ajili ya kuwania kwenye kura za maoni. Je, kuna haki? Tunawasikia akina Polepole huko, nao wanapigania haki, wanataka haki. Lakini ikumbukwe wakati wa Magufuli akiwemo Polepole ndani yake hawakuelewa mambo haya ya haki. Ingawa Magufuli yeye alijitahidi kujitengenezea kundi lililoitwa la wanyonge. Mtu akisikia mnyonge, baadhi walikuwa wanaona kwamba ni ufahari kweli kweli kuitwa mnyonge. Kwa hiyo yeye alikuwa na kundi lake la wanyonge. Lakini kwa sasa sijajua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ana kundi gani. Magufuli alikuwa na kundi la wanyonge, lakini sijajua kwa sasa ana kundi gani. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni nini? Jumla yake, tupiganie haki, tupende haki, tutende haki kwenye maeneo yote tunayofanya shughuli zetu, yawe ndani ya kwenye siasa, yawe kwenye utumishi wa umma, yawe kwenye ukulima, yawe mtaani katika maisha ya kawaida, tutende haki. Mtaani kwako tenda haki. Je, hii misingi ya uchaguzi kwenye tume za uchaguzi kuna haki? Nadhani kungekuwa na haki, yote haya yasingekuwa yanatokea yanayoendelea kutokea, si ndio? Leo nataka nikukumbusheni tu jambo hilo kwamba ni muhimu sana kutenda haki, kwa sababu kuna sehemu msingi wa amani ni haki. Hivyo kutakuwa na sehemu tu, kuna siku na wewe ambaye hautendi haki, kuna siku utaiomba haki na utaona hautendewi haki, na inaumiza kweli kutokutendewa haki. Mtazamaji anajua unaelewa nini ninachokisema, lakini tuende mbele zaidi. Tukumbuke wavunja haki ni watawala kote duniani, sio Tanzania tu, yani duniani kote. Ukisikia makundi mbalimbali ya watetezi wa haki za binadamu, ujue kabisa haki hizo zinavunjwa na watawala. Ukisikia sijui haki za wanyama, ujue kuna watu wala watendi haki kupitia kwa hawa wanyama. Kama ni mazingira, kuna watu hawatendi haki kwenye ishu ya mazingira. Lakini hata mtaani kwako ukiona kabisa ni kama haki haitendeki, basi kuna vikao havitendi haki, yani watawala wa eneo hilo hawatendi haki. Lakini jiulize wewe binafsi, je, ni mpenda haki? Kama haupendi haki, kumbuka, na naomba yashike maneno haya, kuna siku utaihitaji haki na utaona unaonewa, hata ambao sio, yani si kwamba watawala tu watakuonea, hapana. Kuna mahala kuna watu wengine pia watakuonea, utaomba upate haki, lakini utachelewa sana kuipata hiyo haki na inaumiza kweli kweli. Kwa msingi wangu wa leo tujiulize sisi sote, je, hapo ulipo unatenda haki? Na je, Na wewe sasa utendewi haki? Kama ni hivyo, nini kifanyike? Mimi maoni yangu ni kwamba tuanze sasa kutenda haki, na haki ndiyo uinua taifa, tunaambiwa hivyo, na ndiyo ukweli, na haki ndiyo msingi wa amani. Tusileweshwe tu na neno amani bila haki, ingawa watawala wengi ama viongozi wengi katika maeneo mengi kutamka neno haki imekuwa kama kupatikana na bangi au kuvuta bangi hadharani. Viongozi wengi wanaogopa sana kutamka neno haki, ila neno amani ni rahisi sana, kwa sababu halina msingi, yani wanaacha msingi wake, sababu amani ni matawi ya msingi ambao ni haki. Je, swali langu ni liko pale pale, unapenda haki? Na kama unapenda haki, nini kifanyike? Na haya yanayoendelea kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 katika nchi ya Tanzania, je, unadhani kuna haki zinatendeka? Lete maoni yako kupitia hapa kwenye comment selection.